Ya kwa majina naitwa Abdulkarim Mohamed Amin Nurdin maarufu kama Popat, makamu wa rais wa Azam Football Club. Niko hapa kwa niaba ya Azam Football Club baada ya kupokea mwaliko rasmi wa ndugu yangu Engineer Hersi, na kiujumla sisi kama Azam FC tukaona ni vyema pia kujumuika kwa sababu lipo ambalo linatugusa kutokana na African Club Association. Mojawapo ni hilo lilosema kunufaika. Kipindi cha nyuma kabla ya African Club Association kuwepo, tulikuwa tunufaiki na hizo pesa ambazo sasa hivi tumeanza kuzipata, japo sisi hatujawahi bado kufika kwenye group stage, na inshallah safari hii tuko karibia kabisa kwenda kwenye group stage.
Inshallah.
Na Mwenyezi Mungu atatufanikishia kwenye hilo.
Inshallah.
Nikiwa shuhuda wa hilo kwa niaba labda ya klabu zingine ambazo nao wanaweza kuwa wamenufaika na hawapo hapa, tumeanza kupokea pesa ya msimu uliopita 50,000 ambayo iliingia June tarehe 17. Tumepokea USD 50,000 kutokea hapa. Lakini kama hilo haitoshi, injinia ametokea kuzungumza hapa mapema kwa msimu huu ambao tumeanza kushiriki, wameanza kuongeza na itaongezeka. Niwe shuhuda pia, tarehe 16 mwezi wa 9 tumeshapokea tayari dola 100,000. Kwa hiyo hizo ndio fursa ambazo sisi kama Azam FC tayari tumeshaanza kunufaika nazo. Lakini pia amezungumza jambo ambalo bado nilikuwa sina taarifa nalo, la kuwa sasa fomu zimeanza kutoka kwa klabu zinazotaka kujiunga. Sisi kama Azam FC, mimi kwa niaba ya Azam FC, sisi tutakuwa pia watu wa mwanzo kuchukua fomu na tutalipia na kujiunga na African Club Association.
Popat, hapo hapo naamini kabisa kwamba kwenye kila ambacho tunashangilia kama mafanikio, ndani yake ipo shauku, ndani yake kuna kitu ambacho unatamani, mbali na ambavyo nimezungumza Engineer Hersi kama sehemu ya mafanikio ya ACA katika mpira wa Afrika na kwenye klabu za bara hili la Afrika, nini ambacho unakitamani pengine na unatamani tukija tukikaa hapa mwakani inshallah kama muda huu tu tunakizungumza kama sehemu ya mafanikio?
Kutokana na uwepo wake engineer pia na kutokana na shirikisho letu la Tanzania TFF, lakini pia uwepo wa katibu wetu wa Wizara ya Michezo amekuwa bega kwa bega na sisi, timu zetu kuna uwezekano zote nne kwa msimu huu zikaenda kwenye group stage. Hiyo kama taifa pia ni jambo kubwa sana, na uwezekano huo unawezekana upo. Tuko karibia asilimia 90 ya kupeleka timu zote nne kwenye group stage. Na pia baada ya kufika kwenye group stage, iko dhamira tunaweza pia tukapeleka timu kwenye quarter final mpaka semi final, na Mwenyezi Mungu akitujalia tuweze kucheza final sisi wenyewe kwa wenyewe.
Inshallah, na naamini kabisa kwamba hilo linawezekana kama tumeshuhudia fainali za timu kutoka nchi moja kaskazini mwa Afrika, naamini kabisa kwamba inawezekana siku moja fainali za kombe la shirikisho, fainali ya Champions League.